Othuol Othuol thuol onge nungo ne mbatara kidonge chwange tar pielo komiyo wang'e satan piere kwar mana ndam gi FM hallelujah. Those are my names in short if you like. If you don't like, I'm a boy handsome home and away. Let's learn from Kikuyus for us to get money. I'm talking to my tribes, men and women that are musicians. Please, let's learn from Kikuyus. Since when ngoma inachukua 30 minutes? Kwani are that idle? 30 minutes, and for these 30 minutes, the first 7 minutes ni nonsense. Hakuna 7 minutes imetosha ngoma mbili. Alafu 7 minutes hakuna kitu wanafanya. 7 minutes, hii bado ngoma haijaanza. Hiyo ni nini? Kata. Anaimbanga hivyo, anapigishwa hizo tizi mpaka akianza kuimba ngoma anaanza kulia. Kwa kama Wakikuyu ngoma ni straight to the point, wanajua kitu wanafanya, ndio anajua anataka kutoka hapa aende afanye nini, auze hiyo CD. Hii twende.
Weko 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 weko.
Si ndio? Thank you. Mtu kama huyo yuko busy. Let us learn from these people. Kikuyu umejua waliletwa dunia kama hakuna malugha. Wao walipata lugha inaongelewa, wakasema hivi, being that kuna malugha ishatengenezwa, tusi waste time, tuende tufanye biashara, lakini tufanye biashara na hizi lugha zimetengenezwa. Tusitengeneze zetu, hizi zenye ziko tufanye nini? Tu twist tu kidogo. Tuko wapi? Nairobi. Hatuite Nairobi. Na hii ni nini? Mlango. Ah, Morago. Na hii ndege inapita hapa inaitwa nini? Kuku. Ah, goko. Hiyo tu kitu peke yake Wasapere walifanya na lugha yao. Mpaka wakaendea meeting, mpaka hiyo meeting wakaita na lugha yao Mosamanio. Ilikuwa kitu moja very important. Yenye pia wazee wanakalia chini. Moja kitu wazee wanakalia chini, hawezi ongea na lugha yetu, watu wanasikia Rorasio. Hiyo tu. And please ladies, ukipewa simu na mwanaume uweke namba yako. Do not save. Usisave. Wewe chukua simu, andika namba, rudisha. Mimi ndio najua venye nitakusave. You are not the only lady in that phone. Sawa? Mimi nilikuwa nataka pengine ulipigwa na mvua nikakupata umepigwa na mvua na wig ni wet, so nilikuwa nataka kusave Lydia kichwa wet. Wewe ushajisave Lydia. So usikupea simu kwa na ujanja, usisave, sawa? And please tuwache Waluya wakule. Wachaneni na watu wetu wakule, because their language itself ina deserve food. Hiyo lugha yao wakiongea ina deserve food. Lugha zingine ukiongea hata huwezi choka. Ati unaongea Kijaluo alafu umechoka. Ti omera bwana, hizi nade bana, ngati mi bana, ti ndio kiuo koda bana. Hiyo ni lugha unaweza ongea hata kama umekunywa maji. Kikuyu neke kiuru nawe mani, tiga wanawe modi. Tiga wanawe. Lakini Kiluo ina deserve food. Omundu mrefu na kumanya kumanyiri nendo blana hola hola kasena khonya ya wajameni mpaka saa ngapi? Asanteni sana.